Kuhakikisha hao watoto 5972 kwa mujibu wa agizo la serikali ifikapo mwishoni mwa mwezi wa pili vyumba vya madarasa viwe vimepatikana pamoja na meza na viti kwa ajili ya wanafunzi hao. Kwa hiyo naomba tu niseme tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na wakurugenzi wa manispaa zetu. Tuna hakika second selection itafanyika mwishoni mwa mwezi wa pili na mwezi wa tatu tunataraji hawa watoto wetu hao waliokosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na hiyo sababu ndio ieleza wataingia sekondari.
Tunataka kufahamu sasa fedha hizo za hayo madarasa pamoja na madawati, fedha ambazo tayari mlikuwa mmeshazitenga au kuna fedha nyingine ambazo mtahitaji?
Sio kwamba tunaanza kuyajenga, yalishaanza kujengwa. Kwa hiyo tayari ilikuwa kwenye plani, yalishaanza kujengwa na wakurugenzi wetu. Kwa hiyo hizo fedha zilishatengwa kwenye bajeti, lakini pia tunaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali ili waweze kuongeza nguvu tukamilishe. Wilaya ambayo kwa kweli ina idadi kubwa ya watoto walioachwa ni Temeke. Ni Temeke, na sababu kubwa ni kwamba hata idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani kutokea wilaya hiyo ilikuwa ni kubwa, lakini pia ni wilaya ambayo haina shule nyingi kama ilivyo Ilala na kwingineko. Kwa hiyo nguvu zaidi inatakiwa ipelekwe Temeke, lakini kwingine pia kuna mapungufu.
Lakini mbali na jitihada hizo za majengo, kuna taratibu nyingine au mbinu nyingine ambayo mtatumia kwa ajili ya kuwapatia nafasi au wanafunzi zaidi ya 5,000 ambao wamekosa nafasi ya kuendelea?
Badala ya kujenga, tumeangalia zile shule za msingi zenye idadi ndogo sana ya wanafunzi, kwa sababu mwongozo unasema shule angalau iwe na watoto 1000 mpaka 1200. Hiyo ndio shule kawaida. Lakini kuna shule zingine zina watoto 300 na unakuta ziko karibu karibu, shule tatu zina watoto wachache wachache. Kwa hiyo tulichofanya, wale watoto tumewaweka kwenye shule moja. Alafu kule ambako sasa tumewatoa ndio tuna karabati, tunaweka miundombinu vizuri iwe sekondari. Kwa hiyo ni moja ya mbinu ambayo inatumiwa na wakurugenzi katika kuhakikisha kwamba watoto hawa waliokosa nafasi wanaanza kidato cha kwanza mwezi wa tatu mwakani.
Afisa elimu, kwa kutumia hayo madarasa ya shule za msingi, amuoni baadaye mtakuja kupata changamoto endapo mtaandikishwa wanafunzi wengi katika mwaka wa kwanza wa darasa la kwanza?
Kule kwenye hizo shule ambazo zina watoto wachache, most of them ni hizi shule za katikati ya mji hapa, ambapo wakazi pia wamepungua, wengi wapo pembezoni, wameenda kujenga huko Msongola, sijui Kitonka, sijui wameondoka. Kwa hiyo hatutarajii kwamba kutakuwa sasa na ongezeko kubwa la watoto wa shule za msingi kwenye hizi shule za katikati ya mji. Lakini pia tunaendelea kuliangalia hilo, tutaendelea kuboresha miundombinu ili kama itatokea kuna ongezeko la hawa watoto, nafikiri hawatakwama kusoma.
Na mafanikio haya ya kufaulisha kwa asilimia zaidi ya 93, ni nini hasa mlichokifanya mpaka mkafanikiwa kufika huko na kuwa wa kwanza kitaifa?
Siri kubwa ni ushirikiano, ni kuwajali walimu, kuwa karibu nao, kuwasikiliza wana changamoto gani, unazitatua. Zile ambazo zinatatulika kwa muda huo unazitatua, lakini zile ambazo pengine zinachukua muda nako unajadiliana nao, unawaelekeza kwamba endeleeni kuchapa kazi na sisi tunaendelea kulisimamia hili, na tunafanya hivyo na walimu wetu wanachapa kazi vizuri sana.